Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kama unavyojua show za wasanii huwa zinahusisha mikusanyiko ya watu. As you know, Diamond Platnumz alikuwa aende kupiga show katika nchi mbalimbali barani Ulaya kwenye ile European tour yake, lakini bahati nzuri nilikuwa nawaza sana. Bahati nzuri show zote zimeahirishwa. Ni kitu kizuri kwa kweli, hii ni kufuatia mlipuko wa virusi vya corona katika nchi mbalimbali barani Ulaya. Naweza kusema ikitoka nchi ya China, nchi ambazo zinafuata kwa maambukizi ya virusi vya corona basi ni nchi zinazopatikana bara la Ulaya. Nikiangalia takwimu hapa inaanza nchi ya China mpaka leo hii watu zaidi ya 80,814 walikuwa wamekwisha ambukizwa virusi hivi vya corona, huku watu 3177 wakiwa wamefariki huko nchini China. Then inafuata nchi ya Italy ambayo inapatikana bara la Ulaya. Hii watu zaidi ya 15,000 up to now wameshaambukizwa virusi hivyo vya corona na watu zaidi ya 1,000 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo wa COVID-19. Inafuata Iran, inafuata South Korea, inafuata Spain, inapatikana Ulaya pia, inafuata Ufaransa, Ulaya, inafuata Ujerumani, German, Ulaya pia. Ujerumani, hii nchi Diamond Platnumz ilikuwa kapiga show tarehe 28 ya mwezi March mwaka 2020. Ilikuwa ende kupiga show kule Dortmund tarehe 28. Ilikuwa mwezi Machi huu. So tarehe 28 Diamond ilitakiwa aende Ujerumani, sehemu ambayo pia inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya corona duniani kote. Up to now nchi hiyo watu zaidi ya 2700 wamekwisha ambukizwa virusi hivyo vya corona na watu zaidi ya, naangalia takwimu hapa inaonyesha wangapi wamekwisha fariki. Hawa wanaonyesha watu 6, lakini nahisi ni zaidi ya watu 6 tayari wamekwisha fariki, na nchi nyingine kadha wa kadha. Alitoka Switzerland, lakini Switzerland pia iko hapo kwenye nchi zinazoongoza, pamoja na Marekani pia imewekwa hapo kwenye nchi zinazoongoza kwa maambukizi ya virusi vya corona. Diamond alikuwa na tour yake, alikuwa anaizunguka dunia yote katika nchi mbalimbali duniani. Sio nchi zote duniani, lakini nchi mbalimbali duniani ilitakiwa azunguke mwaka huu 2020, lakini alikuwa amefocus zaidi bara la Ulaya. Na alikuwa amekwisha anza, na kumbuka amepiga show kule Switzerland, Zurich, akapiga show na nchi nyingine kadha wa kadha, Copenhagen, Denmark na nchi nyingine kadha wa kadha. Ilitakiwa pia aende kupiga show huko nchini Ujerumani. So show imeahirishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona katika nchi hizo kutokana na ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa hatari kabisa duniani kote. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya Diamond Platnumz kuahirisha kwenda huko. Kozi angeenda huko, ugonjwa huo hauchagui wewe ni star, wewe unalamba sana lipsi, wewe sijui ni handsome, wewe sijui nini, auangalia hayo mambo yote. Wenyewe ukiamua kukupata unakupata. Virusi hivyo ukiingia tu kwenye anga zake basi vinakupata. Nchini Kenya kuna mwanamke mmoja nimekujuza hapa asubuhi, amegundulika kwa mara ya kwanza kabisa akiwa na virusi vya corona. Hali yake inaendelea vizuri, wamemweka karantini na wanaendelea kumuuguza, anaendelea vizuri na tunategemea kwamba atapona. Hatutegemei kuona maambukizi yakienda kwa watu wengine zaidi na zaidi nchini Kenya. Wewe kama unasali dini ya Kikristo, muombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili zito. Wewe kama ni Muislamu, muombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili zito, ili kusudi bara letu la Afrika na dunia nzima iwe safe. Ndugu zetu wa kule nchini China still up to now bado wanateseka, na usifikiri kisa ugonjwa haujafika nchini kwako basi wewe ndio mjanja sana, no. Kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuchukua tahadhari kama ambavyo wizara za afya katika nchi husika, nchi yako ambayo unapatikana inakuelekeza wewe, ili kusudi uweze kujikinga na ugonjwa huo, ugonjwa wa COVID-19. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwa mara ya kwanza ameuongelea ugonjwa huo wa corona. Ametoa maelezo yake kuhusiana na ugonjwa huo wa corona. Msikilize hapa mwanzo mwisho. Jina langu naitwa Middle Simba.
Mbaya. Na kwa sababu ugonjwa huu sasa umesambaa katika mahali pengi katika dunia yetu, tunatambua kuwa Tanzania hatujapata mgonjwa wa ugonjwa huo mpaka sasa. Lakini Tanzania hatuwezi tukajiweka pembeni bila kuchukua hatua.
Hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Waziri wa Wizara ya Afya ameshazungumza, ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzichukua. Napenda nirudie ndugu zangu wa Tanzania kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa nguvu zote. Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu, tusipuuze hata kidogo. Ni lazima tuanze kuchukua hatua za kujikinga na tatizo hili. Kwa wale wanaopenda kusafiri safiri sana, kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Na nimeshatoa maagizo kwa Chief Secretary, hatutatoa vibali vya watu kusafiri safiri tu wanavyotaka. Lazima pawe na sababu ya msingi ya kusafiri. Lakini pili, hata kwa Watanzania wenyewe wenye mazoea ya kusafiri safiri, mara mkoa huu, mara huku, mara huku, unakwenda unakutana watu wala huwajui. Nafikiri umefika wakati wa kujilimiti katika safari zetu kwa ajili ya kujilinda na tatizo hili. Tatizo hili ndugu zangu lipo, lipo, na tusipuuze zile tahadhari tunazopewa, tusizipuuze. Tusishikane mikono, tusibusiwane. Sasa sifahamu usiku watafanyaje, lakini napo unaweza ukakwepa tu, usibusu. Mambo yatawezekana tu na ni raha tu. Lakini ni vyema ndugu zangu tukaanza kuchukua tahadhari. Na hii tahadhari msiwaachie tu viongozi wazungumze. Kila mmoja kwenye familia yetu tutoe elimu ya tahadhari ya tatizo hili la corona. Mashuleni vijana wetu, walimu watoe tahadhari kwa wanafunzi na watoto. Kwenye vyuo vyetu, kwenye majeshi, makambini, kwenye magari. Iwezekane sasa hivi hata kabla hujapanda kwenye daladala, kondakta atoe angalau elimu kidogo, tuweze kudhibiti hili ugonjwa lisije likaingia katika nchi yetu. Ugonjwa huu unaharibu uchumi. Hata katika miandiko ya zamani zipo tahadhari zilizokuwa zinatolewa, watu walizidharau. Wakati wa Nuhu walitolewa tahadhari na Nuhu, wakadharau, watu wakaangamia. Wakati wa Sodoma na Gomora zilitolewa tahadhari, watu walidharau. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tahadhari hizi zinazotolewa tuzizingatie. Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwezekana kila siku mhariri atoe tahadhari ya ugonjwa wa corona, angalau hata maneno mawili matatu kwenye TV zetu, kwenye redio zetu, kabla hata hujatangaza taarifa ya habari, pawepo hata na mistari miwili ya maneno ya kupambana na corona. Tukidharau ndugu zangu, tutakwisha. Mpaka leo dawa haijapatikana, wanatibu symptoms, lakini dawa ya kuponyesha corona haipo. Ninawaomba sana Watanzania, kupitia message hii ambayo naitoa hapa jeshini Lugalo, ikawaguse Watanzania, ikawaguse Watanzania. Nchi nyingi zimetoa tahadhari. Nchi nyingi zenye mashirika ya ndege zimestopisha ndege zao kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti. Nchi zimepunguza safari.
Hata sisi ndege yetu inayoenda India ilienda jana, ikirudi leo haitaenda tena kutokana na karantini iliyowekwa kwenye nchi hizo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania, narudia tena kuwaomba hili likawaguse. Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Kila mmoja katika imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe anaabudu mti, awe anaabudu nini, tukamuombe huyo Mungu aweze kutusaidia ili janga hili, pamoja na tahadhari tunazozichukua, lakini hili janga lisije likaingia katika nchi yetu. Nchi yetu inaenda vizuri kiuchumi, lakini janga hili litaturudisha nyuma. Tuepuke pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Tujiepushe pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, ninayaomba majeshi yetu yakatoe elimu. Ninawaomba wahubiri, maaskofu, mashehe, walimu, vyombo vya habari vikatoe tahadhari. Lakini pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikaendelee kusimamia mipaka yetu, ili kila anayeingia awe angalau amekuwa tested na magonjwa haya, ili tusije tukakaribisha janga ambalo madhara yake ni makubwa katika taifa letu. Ndugu zangu, niliona hili nalo nilizungumze kwa sababu tuko na janga kubwa duniani. WHO imeshazungumza kwamba hili ni janga la kitaifa, la mataifa, na mnaona wenzetu wanavyohangaika na kuumia. Ni wajibu wetu sisi kama taifa tukaendelea kuwa wamoja, lakini tukaendelea kuchukua hatua za kujikinga. Mpaka sasa Tanzania, Zanzibar pamoja na bara hatujapata hata mgonjwa mmoja wa korona. Hatujapata korona mpaka ninavyozungumza leo. Lakini haina maana kwamba tusipochukua tahadhari tutashindwa kupata. Tahadhari ni muhimu zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu, niliona hili nilizungumze hapa ili Watanzania wenzangu na wananchi wote wanaoishi katika Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari na tatizo hili kubwa. Na niwaombe sana vyombo vya habari, mkilisimamia hili tutashinda hii vita. Unapopiga muziki weka na tangazo la korona, ili kusudi anayecheza na kubinuka amevaa kichupi anaweza akavaa hata gauni kwa kusikia tu neno korona. Muendelee kuwafundisha Watanzania, wekeni dakika hata moja ya kuwaelimisha Watanzania. Waandishi wa habari, hili ni jukumu lenu kubwa la kuwaelimisha Watanzania katika tatizo hili. Viongozi wote wa mikoa, wa wilaya, wa tarafa, ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi katika maeneo yetu. Tuanze kuchukua tia leo. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, Waheshimiwa majenerali mliopo hapa, makamanda wote na ndugu zangu wa Tanzania, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena ahadi yangu kwenu makamanda na maofisa na askari kwamba serikali ninayoiongoza itaendeleza jitihada za kuliimarisha na kuliboresha jeshi letu.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.